Huku baa la njaa likiendelea kushuhudiwa pamoja na ukame, wahisani kutoka kaunti mbalimbali wanaendelea kuwasilisha chakula cha msaada katika kaunti ya Turkana ambayo mpaka sasa ndio imeathirika zaidi. Mwanahabari wetu Emmanuel Cheboit ana maelezo zaidi.
Baa la njaa katika kaunti ya Turkana lililosababisha vifo vya watu kadhaa limewachochea wahisani wengi kuzuru kaunti hiyo kutoa chakula cha msaada na mahitaji mengine muhimu. Kutoka kaunti ya Nyeri, wakfu wa Adonai walifika hapa na shehena ya chakula na mavazi ambayo wanasema walikusanya kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Nyeri walioamua kujinyima kwa lengo la kuwasaidia wenzao.
Na tuliona kwa TV na sisi tukasema sisi kama wakaaji wa kaunti ya Nyeri tukaamua ya kwamba tukajinyima chakula kwa muda wa siku 4, tukajua ya kwamba tutaweza kuleta chakula mahali hapa.
Vyakula vilivyojumuisha maziwa, malenge, karoti na mboga viligawiwa wakazi wa Kakwanyang, Lotukumo na Lowai walioko wadi ya Kerio Delta. Askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Lodwar Dominic Kimengich pia anaongoza kanisa kutoa msaada katika parokia zote za Turkana. Askofu ametaka Wakenya waache ufisadi kwani ufisadi umechangia kwa kiasi kikubwa upungufu wa chakula nchini.
I'm afraid, and we all know, that of course when we come to money and resources, we have of course the cancer of corruption, which you find maybe even there was some money set aside, it could be there, but now it has been diverted maybe to pockets of people. And that's why for me, I look at also, emergencies like this as also as a result of a situation where people are looting the resources which we have.
Mwanamuziki Akothee na mwanamitindo Ajuma Nesanyana pamoja na kikosi cha Sonko Rescue Team kutoka Nairobi pia wameleta vyakula vya msaada hapa Turkana. Gavana wa Turkana Josphat Nanok amewashukuru wahisani wote wanaozidi kujitokeza na kusema kaunti inajiandaa kulima mashamba ikisubiri mvua kunyesha. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.